Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.
Naitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana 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 ninyi ambao ni wadau wetu wa muhimu sana. Leo hii tarehe 27 Januari 2025 tunaendelea na shughuli za elimu kwa umma na maonyesho mbalimbali kwa umma jinsi ambavyo mahakama inafanya shughuli zake. Lakini kama mnavyofahamu, Mungu pia ametuumba tofauti tofauti, wengine ni weupe, wengine weusi, wengine wembamba, wengine wanene, wengine wafupi, wengine warefu, wengine wanasikia kabisa, wengine hawasikii, wengine wanaona, wengine hawaoni. Lakini wote hao ni viumbe vya Mungu kwa utukufu wake. Na kwenye Biblia na hata Qur'an tukufu, kwa watu waliwahi kumuuliza kwa mfano Bwana Yesu, huyu mtu amezaliwa kilema, nani mwenye makosa? Ni wazazi wake au mtoto aliyezaliwa? Yesu akawajibu akawaambia, hakuna mwenye makosa kati ya hawa, lakini haya yametokea kwa utukufu wa Mungu. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anaongea na mahalifa wale wanne, aliwaeleza vile vile kwamba mambo mengine yanafanyika machoni kwa mwanadamu yanaweza yakaonekana ni ajabu, lakini kwa Mungu ni kwa ajili ya utukufu wake. Mambo mawili ambayo ningependa kusema, moja ni kwamba mahakama inathamini watu wote, na mpokee salamu nyingi sana kutoka kwa Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma ambaye ndio kiongozi wetu mkuu wa mahakama, ni jaji mkuu wa Tanzania, lakini vile vile jaji kiongozi Dr. Mustafa Mohamed Siyani ambaye yeye ni jaji kiongozi wa Mahakama Kuu Tanzania, lakini pia msajili mkuu wa Mahakama ya Tanzania Mheshimiwa Eva Kiakinkya. Kwa hakika niwahakikishie kwamba sisi sote tunajali makundi yote, wale watoto, vijana, wazee. Nimeona mzee wetu yuko hapa. Tunaamini kwamba wote hao wana nafasi kubwa sana katika mnyororo wa utoaji haki na wote wanastahili haki. Kama tunavyofahamu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 107A, mahakama ndiyo chombo cha juu kabisa katika utoaji haki kwa watu wote. Na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote, ndio maana wanawekeza fedha nyingi sana katika kuboresha shughuli za mahakama. Kwa sasa niwape taarifa kwamba Tanzania ni nchi ya pili duniani kwa kuwa na mifumo mizuri ya utoaji wa haki katika mahakama kwa watu wenye ulemavu, na kama hamna wivu mnaweza mkatupigia makofi. Mahakama ya Tanzania imeweka hadi mahakama inayotembea ambayo pia ina lifti, yaani ile mahakama ina lifti kwamba mtu mwenye ulemavu anaweza akaingia pale na akapandishwa juu na akaingia kwenye eneo la kupata huduma. Na kwa muktadha huo, alipokuja mkurugenzi wa masuala ya huduma kwa wateja kutoka Benki ya Dunia, alishangaa kwamba Tanzania imepiga hatua kubwa sana kuliko hata nchi nyingi za Ulaya. Kwa hiyo Tanzania ni ya pili, nchi ya kwanza ni Guatemala, inayofuata ni Tanzania, na kwa hakika tunaahidi tutaendelea na shughuli hizo. Jambo la pili ni wahakikishie tu kwamba tunaendelea kuboresha mifumo yetu ya elimu kwa Watanzania, na ndiyo maana sasa tumeanzisha kituo chetu cha ushauri pale ambapo hujaridhika kwa namna yoyote ile kwa huduma unayoipata, saa 24 mahakama ina kituo chake inaitwa huduma kwa mteja au call center.
Inayofanya kazi saa 24, lakini hata bila kwenda pale unaweza ukapiga simu ambayo ni 0752 500 400, 0752 500 400. Hiyo unalipia. Lakini yawezekana vocha haijatosha, bando limeisha, ipo pia namba ya bure ambayo ni 0800 750 247, 0800 750 247. Hiyo ni namba ya bure, na ukiwa na shughuli ya mirathi au mambo yoyote yale ni ya muhimu sana. Wito wangu kwenu ninyi mlioko hapa na kwa Watanzania kwa ujumla, hebu tuepuke kulalamika tu kwamba pengine huduma sio nzuri au mahakama haifanyi lolote. Ni vyema kushiriki kupata elimu hii. Tumetoa pia vipindi kwenye television ambayo ni live.
Hii ni Mkupa TV. Hakikisha unakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa mbalimbali za kitaifa, kimataifa, burudani na michezo kwa kuwa mtu wa kwanza kusubscribe, kucomment, kushare pamoja na kulike Mkupa TV kwenye ukurasa wa YouTube.